إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. فقد أخرج الإمام البخاري رحمه الله تعالى في صحيحه من حديث عبد الله بن عباس رضي الله عنهما قال: قال عليه الصلاة والسلام: ما من أيام العمل الصالح فيها أحب إلى الله من هذه الأيام، يعني الأيام العشر، أيام العشر. قالوا: ولا الجهاد في سبيل الله؟ قال: ولا الجهاد في سبيل الله إلا رجل خرج بنفسه وماله فلم يرجع من ذلك بشيء. عباد الله، anasimulia hadithi al-Imam al-Bukhari, hadithi ya Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma. Anasema Ibn Abbas ya kwamba amesema Rasul alayhi salatu wassalam, ma min ayyam, hakuna katika masiku, ayyamu dunya, masiku yote ya dunia, al-amalu as-salihu fiha, matendo yatakayotendwa mema ndani yake, ahabbu ila Allah, yenye kupendeza zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, min hadhihi al-ayyam, kuliko masiku haya, yani ayyam al-ashri, yani masiku 10 ya Dhul-Hijja. Qalu wala al-jihad fi sabilillah, masahaba wakauliza hata jihadi katika njia ya Allah? Akasema Rasul alayhi salatu wassalam, wala al-jihad fi sabilillah, hata jihadi katika njia ya Allah, illa rajulun kharaja binafsihi wa malihi, isipokuwa mtu aliyetoka fi sabilillah kwa nafsi yake na mali yake, falam yarji' min dhalika bishay'in, hapakurejea katika hayo chochote.
Ibadallah, Rasul alayhi salatu wassalam katika hadithi hii iliyo sahihi aliyoisimulia al-Imam al-Bukhari katika sahihi yake, wattafaqa al-ulama ala sihhatihi, na wamewafikiana wanawachuoni juu ya usahihi wa hadithi hii, alladhi qalahu as-sadiq al-masduq, ambaye ameisema hadithi hii mkweli wa maneno yake, huwa ar-rasul alayhi salatu wassalam. Idha arada an yurshida al-umma, anapotaka kuongoza na kuupa bishara umma, akawaambia ma min ayyam, hakuna katika masiku, ayyamu dunya, masiku ya dunia yote kwa ujumla wake, al-amalu salih, tendo jema litakalofanywa ndani ya masiku, ahabbu ila Allah, likapendeza zaidi kwa Allah tabaraka wa taala, min jihati al-fadli wath-thawabi wal-ajr, katika upande wa fadhila, katika upande wa ujira, katika upande wa malipo mbele ya Allah tabaraka wa taala, likapendeza zaidi na kuridhiwa zaidi na Allah kuliko tendo litakalofanywa ndani ya masiku 10 ya Dhulhijja. Hili lapendeza zaidi kwa Allah tabaraka wa taala, tendo ambalo litafanywa ndani ya masiku 10 ya mwanzo ya mwezi wa mfunguo tatu Dhulhijja, tendo hili likifanywa ndani yake lapendeza zaidi mbele ya Allah kuliko likifanywa nje ya masiku hayo. Masahaba ridwanullahi alaihim, kwa ufahamu wao na uelewa wao, wakifahamu kwamba jihadun fi sabilillah, jihadi katika njia ya Allah tabaraka wa taala ni ibada makanatuhu aliya samia, nafasi yake ni ya juu. Wakauliza, wala aljihadu fi sabilillah, hata jihadi katika njia ya Allah, alladhi kharaja fi sabilillah wa niyyatuhu litakuna kalimatu Allah hiya al-ulya, hata aliyetoka katika njia ya Allah nia yake ni neno la Allah liwe juu, pia huyu halingani sawa malipo na aliyetenda ndani ya masiku hayo. Faqala alayhi salatu wassalam bijawabin kafin shafin, wala aljihadu fi sabilillah, wala jihadi katika njia ya Allah tabaraka wa taala hailingani malipo na ibada itakayotendwa ndani ya masiku 10 ya mwanzo ya Dhulhijja, illa rajul, isipokuwa mtu ambaye kharaja binafsihi wa malihi, aliyetoka fi sabilillah kwa nafsi yake na mali yake, ikaangamia nafsi yake fi sabilillah, akauawa fi sabilillah, ikaangamia mali yake fi sabilillah, ikatumika mali yake katika njia ya Allah. Falam yarji' min dhalika bishay, hapakurejea chochote, amekufa yeye na imetumika mali yake. Huyu ni bora kuliko tendo litakalofanywa ndani ya masiku haya. Walhamdulillah, nasi tumo ndani ya masiku hayo aliyobashiria Rasul alayhi salatu wassalam, ambayo kwa masiku hayo mwenye akili na uelewa huihisia nafsi yake, hupata shauku ya nafsi yake, huipinda nafsi yake kunako kuyatenda mema ndani ya masiku haya tuliyonayo. Ni masiku machache aliyoyaweka Allah tabaraka wa taala rahmatan lilalamin.
Na wameyafahamu zaidi haya wana wachuoni wetu. Walidha lamma suila al-allama Ibn Baz rahimahullah, zama alipoulizwa al-Imam al-Allama Abdul Aziz bin Abdullah bin Baz rahimahullah, ayu al-afdal, ni lipi bora zaidi, al-ashru al-awakhir min Ramadan am ashru al-awwal min Dhul Hijjah, ni lipi bora zaidi kati ya masiku 10 ya mwisho ya Ramadhan au masiku ya mwanzo 10 ya Dhul Hijjah, lipi bora zaidi mbele ya Allah tabaraka wa taala? Lipi la fadhila zaidi? Wapi huongezwa zaidi thawabu na ujira? Faajaba rahimahullah, al-ashru al-awakhir min Ramadan afdal min jihati al-layl, kumi la mwisho la Ramadhani ni bora zaidi katika upande wa usiku, lianna fiha lailatul qadri, kwa sababu ndani ya masiku hayo kuna usiku wa cheo Lailatul Qadr. Wal ashru al-awwal min Dhil Hijja afdal min jihati an-nahar, na kumi la mwanzo la Dhul Hijja ni bora zaidi katika upande wa mchana wake, lianna fiha yawma Arafa wa yawma an-nahr, kwa sababu mchana katika michana ya siku kumi la mwanzo la Dhul Hijja kuna siku ya Arafa na kuna siku ya kuchinja. Wa huma afdalu ayami dunya, na masiku mawili haya ni bora ya masiku katika masiku ya dunia, masiku yote ya dunia, bora ya masiku yanayochomozewa na jua mbele ya Allah ni yaumu Arafa wa yaumu Nahr, ni siku ya Arafa na siku ya kuchinja 10 Dhulhijja. Haya ni masiku bora mbele ya Allah tabaraka wa taala. Falashru al-awakhir afdal min jihati an-nahar, min jihati al-layl, wal-ashru al-awwal afdal min jihati an-nahar. Hawa na wachuoni waliyafahamu ndani ya masiku haya ahisi muislamu ubora wa masiku haya. Walamma suila al-allama Muhammad bin Salih al-Uthaymeen rahmatullahi alayhi, الرجل صلى الركعتين في العشر الأواخر من رمضان، وآخر صلى الركعتين من العشر الأول من ذي الحجة، أيهما أفضل؟ Mtu aliyesali rakaa mbili ndani ya kumi la mwisho la Ramadhan na mwingine akasali rakaa mbili ndani ya kumi la mwanzo la Dhulhijja, ayyuhuma afdal, ni yupi bora zaidi? Ni yupi atapata thawabu nyingi zaidi kumshinda mwenziwe? Faajaba rahimahullahu athani, akajibu rahimahullah ni wa pili, alladhi salla fi al-ashr al-awwal min Dhil Hijja, hadhihi al-ayyam alladhi nahnu fiha, aliyesali rakaa mbili katika kumi la mwanzo la Dhulhijja, huyu ni bora rakaa mbili zake mbele ya Allah tabaraka wa taala kuliko yule aliyesali rakaa mbili ndani ya Ramadhani kumi la mwisho. Thumma qala rahimahullah, wa hadha gharibun ala al-awwam, na hili jambo ni geni mbele ya watu wasiojishughulisha na ilmu. Ukiyasema haya mbele ya watu wasiojishughulisha na ilmu ni jambo geni. Wao fahamu wao ni kwamba bora ya ibada haitazidiwa ubora wake itakayofanywa kumi la mwisho la Ramadhani. Wal amru bil aks, na jambo lipo kinyume. Bal al ibada allati tuadda min hadhihi al ayyam afdal inda Allah, ibada itakayotekelezwa ndani ya masiku haya ni bora zaidi mbele ya Allah tabaraka wa taala. Thumma qala rahimahullah, walakin laysa bigharib inda ahli alilm, lakini sio jambo geni mbele ya watu wa ilmu. Fa'ala ahli alilm An yubayinu dhalik, ni juu ya watu wenye ilmu kuwabainishia hilo watu. An yubayinu dhalika linnas, wawabainishie watu. Fahamuni na muelewe, ibada utakayotenda ndani ya masiku haya 10 mbele ya Allah tabaraka wa taala ni bora kwa malipo, ni bora kwa fadhila, ni bora kwa ziada ya kuongezewa malipo kuliko ibada itakayofanywa nje ya masiku haya. Ni nini juu ya Muislamu baada ya kuyafahamu haya na kuyaelewa haya, atakikana afanye nini katika hili? Wallahu ta'ala a'lam. Alhamdulillah, wassalatu wassalam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu, amma ba'd. روى الإمام أحمد من حديث عبد الله بن عمر رضي الله عنهما، وصححه العلامة شعيب الأرناؤوط رحمه الله، قال عليه الصلاة والسلام: ما من أيام أعظم عند الله عز وجل ولا أحب إليه من العمل فيهن من العشر، فأكثروا فيها التهليل والتكبير والتحميد. Anasema Rasul alayhi salatu wassalam katika hadithi ambayo anaisimulia al-Imam Ahmad katika Musnad na amesahihisha al-Allama Shuaib al-Arnaut rahimahullah, ma min ayyam, hakuna katika masiku, a'zama 'inda Allah azza wa jal, yaliyo matukufu zaidi mbele ya Allah azza wa jal, wala ahab, wala nyakupendeza zaidi, min al-amal, katika matendo, fihinna min al-ashr, kuliko yatakayotendwa ndani ya masiku 10 ya Dhulhijja. Faakthiru fiha at-tahlil, kithirisheni ndani ya masiku hayo kusema tamko la ilaha illa Allah, والتكبير, na kusema Allahu akbar, والتحميد, na kusema alhamdulillah, hadhihi albaqiyatu as-salihat. Anatuongoza Rasul alayhi salatu wassalam cha kukifanya ndani ya masiku haya al-ikthar, kukithirisha min dhikri Allah tabaraka wa taala, kumtaja Allah tabaraka wa taala fi hadhihi al-ayyam, kwa kusema la ilaha illa Allah, kwa kusema Allahu akbar, kwa kusema alhamdulillah na mengineyo katika dhikri ya Allah tabaraka wa taala. Usikauke ulimi wa muumini muislam kunako jambo la kumtaja Allah tabaraka wa taala ndani ya masiku haya. Kadhalik wanataja ahlul ilm katika matendo ambayo yapendezwa zaidi ndani ya masiku haya as-siyam, lianna as-siyam la nadhira lah, kwa sababu ibada ya funga haina mfanano, kama qala alayhi salatu wassalam. Wa bil akhas, na khassa siyamu yaumi Arafa, kuifunga siku ya Arafa ambayo ni 9 Dhulhijja. Siku hii ya Arafa ni katika masiku bora mbele ya Allah tabaraka wa taala, na ameisunia Rasul alayhi salatu wassalam kufungwa siku hii, kama jaa alhadithi inda al-Imam Muslim wa Ibn Majah wa Ibn Hibban wal lafdh lah. Anasema Rasul alayhi salatu wassalam, siyamu yawmi Arafa ahtasibu ala Allah an yukaffira as-sanata allati qablahu was-sanata allati ba'dahu. Funga ya siku ya Arafa nataraji kwa Allah tabaraka wa taala kufuta madhambi yaliyotangulia kabla ya siku ya Arafa na kuyafuta madhambi yatakayokuja mwaka baada ya siku ya Arafa. Kwa maana siyamu yaumi Arafa hufuta madhambi ya miaka miwili.
Mwaka uliopita kabla ya Arafa na mwaka utakaokuja baada ya siyamu ya Arafa, madhambi haya hufutwa kwa siyamu ya siku hiyo. Na hii siku imeitwa Arafa kama ilivyoitwa at-Tarwiya, kama ilivyoitwa an-Nahr, kama ilivyoitwa al-Qarr, kama ilivyoitwa an-Nafr al-awwal wan-Nafr ath-thani. Haya ni masiku ya mahujaji kutekeleza ibada za hija. Mahujaji siku ya tarehe 8 Dhulhijja wataondoka, watakwenda kulala Mina. Hii siku huitwa Yaumu Tarwiya. Hapo zamani palikuwa hapana miundombinu ya maji Mina, wakibeba ngamia wao wakaenda kuchukua maji kwa ajili ya mahujaji. Yaumu Tarwiya ikaitwa Yaumu Tarwiya, tarehe 8 Dhulhijja. Watalala hapo Mina, wataamka asubuhi, watajiandaa kabla ya zawal au baada ya zawal, wao washaingia katika hudud za Arafa. Ikaitwa Yaumu Arafa, siku ambayo husimama mahujaji katika viunga vya Arafa. Na siku inayofuatia baada ya Arafa ni tarehe 10 Dhulhijja, inaitwa Yaumun Nahri. Imeitwa Nahri kwa sababu ya kuchinja. Mahujaji huchinja hadaya lillahi ta'ala. Na inayofuatia baada ya Nahri ni siku 11 ya Dhulhijja, inaitwa Yaumul Qarr. Mahujaji hutulia Mina baada ya tarehe 10 kufanya jamarati na ramyu, 11 hufanya ramyu, wanatulia Mina. Tarehe 12 Dhulhijja huitwa Yaumun Nafri, siku ambayo huanza kuchanguka mahujaji. Watakaowahi kuondoka kabla ya ghurubi shams wataruhusiwa kuondoka. 12 Dhulhijja, Yaumun Nafri al-awwal, siku ya kuchanguka ya kwanza. Na atakaye baki mpaka kuzama kwa jua itampasa abakie afanye ramyu katika yaumun nafri thani, siku ya 13 Dhulhijja. Haya masiku yamepewa majina kwa mujibu ya matukio yalikuwemo ndani yake. Sisi Waislamu tunafahamu kwamba yaumu Arafa ni siku waliosimama mahujaji Arafa, na mahujaji wao kwa wao hawafungi siku hii, wao hula siku hii. Walio nje ya Arafa wasiokuwa ni muhrim, walikuwa hawajahirimia haji, siku hii wao wanafunga. Na Rasul alayhi salatu wassalam a'lamu minna bihadhihi al-lughati al-'azima, ni mjuzi zaidi wa lugha ya Kiarabu kwetu sisi. Wa a'lamu bimuradi Allah subhanahu wa ta'ala, na ni mjuzi zaidi wa makusudio ya Allah tabaraka wa ta'ala. Wama yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Anapozungumza hadithi Rasul alayhi salatu wassalam, hayo ni maagizo ya Allah tabaraka wa taala, haongezi lake, bali amegombezwa walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil. Anasema siyamu yaumi Arafa, siyamu yaumi Arafa, akaegemeza siyam. Watu wa lugha wanafahamu kwamba siyam ni mudaf, yaumi Arafa ni mudaf na mudaf ilayhi. Siyamu yaumi Arafa, funga ya siku ya Arafa. Ahtasibu, inni ahtasibu ala Allah an yukaffira as-sanata allati qabla was-sanata allati ba'da. Waislam, Allah tabaraka wa taala hapokei ibada isiyokuwa na nia muayyana. Hadithi maarufu mashuhur, innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Innama adatu hasrin, ni chombo cha kufunga maneno, kwa maana hapana namna nyingine, hakuna ufahamu mwingine, Hakuna muradi mwingine, innama, hakika hapana vingine. Al-a'malu binniyat, matendo huzingatiwa kwa nia. Umenuilia nini? Wa innama likulli mri'in ma nawa, na hakika kila mtu atapata kwa kile alichokinuilia. Ndio maana wanawachuoni rahmatullahi alayhim walipozungumzia hadithi ya Rasul alayhi salatu wassalam aliyokataza watu kufunga siku ya Jumamosi, naha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam siyama yaumi as-sabt illa mafturida alaykum, kumekatazwa kufunga siku ya Jumamosi isipokuwa faradhi. Wakasema ikidondokea Arafa siku ya Jumamosi itafungwa kwa nia ya nini? Kwa nia ya somu ya Arafa, sio yaumu sabt. Nini nalengesha kusema usipelekwe mpute mpute. Ukiambiwa ufunge kwa nia ya tisa anakupoteza. Allah halipi kwa tisa, Allah analipa kwa Arafa, siyamu yaumi Arafa. Ni ipi nia yako kwenye funga yako? Sumta Arafa au Tasua? Umefunga Arafa, umefunga tisa. Wa innama likulli imri'in ma nawa. Intabihu ayuha almuslimun. Kwani jambo gani lililopelekea mpaka tuambiwe Tasua? Basi waleta walau hadithi iliyokuwa alau ni dhaifu, halafu tuipitishe kwenye chujio kubwa, kwa manayo ipenye kwamba qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam siyamu yaumi Tasua. Basi waje nayo maneno yapo wazi, siyamu yaumi Arafa si sehemu ya kugombana hii. Ukiambiwa engeza na za kwako, usikubali kupelekwa na kupotezewa ibada yako. Katika mambo ambayo Muislamu atakikana ayafanye ndani ya mwezi huu, ndani ya masiku haya, ni siku hii ya Arafa, kukithirisha kutaja dhikri iliyotajwa na Rasul alayhi salatu wassalam. Kadhalika ad-du'a kama qala alayhi salatu wassalam فيما روى الإمام الترمذي وصححه وحسنه الألباني رحمه الله: خير الدعاء دعاء يوم عرفة، وخير ما قلت أنا والنبيون من قبلي لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. أنا سمى رسول عليه الصلاة والسلام خير الدعاء، bora zaidi ya dua, dua yaumi Arafa, ni dua itakayosomwa na kuombwa siku ya Arafa. Wa khairu ma qultu ana wan nabiyuna min qabli, na bora ya maneno niliyosema mimi na manabii waliopita kabla yangu ni kusema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ajitahidi Muislamu kukithirisha maneno haya kuyasema ndani ya siku ya Arafa, pamoja na kuomba masala mbalimbali katika shida zake. Ni bora ya dua itakayoombwa siku ya Arafa, bali ipo karibu zaidi kukubaliwa na Allah tabaraka wa taala. Kwa kumalizia, ndani ya masiku haya kadhalika katika sunna, bali katika matendo yapendezayo mbele ya Allah tabaraka wa taala, al-udhiya, Muislamu kuchinja itakapofika tarehe 10 Dhulhijja. Siku hii Waislamu husherehekea Eid. Siku hii Waislamu wamependezeshewa jambo la kuchinja kama walivyosema baadhi ya wanawachuoni, bali baadhi wakasema wamewajibishiwa kuchinja siku hii. Wapolisema ni wajib, mwenye kuweza kuchinja siku hii ni wajib, na asiyechinja atapata madhambi. Na wapolisema ni sunnatun muakkada, bali Rasul alayhi salatu wassalam Anatuambia, man wajada sa'a, yoyote atakayepata uwezo akawa na kile ambacho kitamsaidia kwenda kununua al-udhiya, kichinjwa. Man wajada sa'a, atakayepata uwezo, wala yudhahi, kisha asinuilie kuchinja siku ya Arafa, fala yaqrabanna musallana, asije sehemu yetu ya kusalia. Haya ni maneno ya Rasul alayhi salatu wassalam aliyotaja al-Imam Tirmidhi katika sunani yake. Yoyote yule ambaye Allah amempa uwezo wa kuweza kununua kichinjwa kisha asichinje, anasema Rasul alayhi salatu wassalam, fala yaqrabanna musallana, asije kiwanjani kusali. Huyo ameondokana na njia yetu. Wanasema ahlul ilm maneno haya, fala yaqrabanna musallana zajran wa uqubatan libukhlihi, kugombezwa na kupewa maneno ya adhabu kwa ubakhili wake. Siyo sifa ya muumini kuwa na albukhl, ubakhili. Mwenye uwezo wa kuchinja inapofika siku hii ya yaumun nahri, awe amekwisha dhamiria na ameweka al-udhiya kwa ajili ya ibada hii adhimu. Kisha nyama yake hii aigawe kama ambavyo wanawachuoni wanaeleza. Atawagaia mafakiri nyama hii, atawagaia jamaa zake nyama hii, atalisha wale waliokuwa na haki juu yake, jamaa zake wa ndani, yani familia yake. Na wanawachuoni wengine wakajuzisha jambo la kuweka hakiba nyama hii. Ibadallah, katika haya tuliyozungumza ni machache na mengi yapo katika ibada ambazo zapendezwa ndani ya masiku haya. Watu warejee kwenye vitabu vilivyoeleza hayo, wakayasome, wayafanyie juhudi na pupa kwenye kujijengea akhira zao. Walhamdulillahi rabbil alamin.